Maafisa wawili wa polisi katika kituo cha polisi cha Kisiela, kaunti ya Baringo, wameuawa na mmoja wao huku afisa mwingine akipata majeraha ya risasi ambapo anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya jimbo la Nakuru. Jotham San na taarifa hiyo.
Mauaji haya ya kinyama yamewaacha wakazi wa Baringo na hofu, kwani afisa aliyehusika na mauaji hayo alitoweka na bunduki na hadi kufikia sasa hajulikani aliko.
Yesterday at around 9 p.m. an incident occurred in Kasiela RDU camp that is within Baringo South, where one of our officers shot dead two officers and injured one. The injured officer was rushed to Nakuru Hospital, where I've confirmed is in stable condition. After committing the incident, the officer managed to escape. We have mounted an operation to arrest the officer so that he can face the charges of murder.
Wakazi wa eneo hili la Baringo wameiomba serikali kuhakikisha usalama wa kutosha hasa msimu huu ambapo wanafunzi wanaendelea na masomo shuleni.
The other thing also is that we have heard these killings, not only of bandits, but now of what we call security agents or organs killing one another. What we'd like to say is that for us to be able to safeguard our security forces from internal kind of killings like that one, one would like to see that they are given adequate training in terms of arms use and control.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi jimbo la Baringo Robinson Ndiwa alisema kuwa kufikia sasa hawajaweza kubaini chanzo cha mauaji hayo huku uchunguzi zaidi ukiendelea.
There is no day that an officer has sought for either leave or an off duty and denied. For the case of this officer or these officers at Arabal were deployed there recently, around 2 weeks ago. That officer who committed this act was from pass leave 2 days ago. So the question of being maybe depressed, overworked does not arise because we normally give them pass leaves, we normally give them leaves, and that has no relation to what happened yesterday.
Wenyeji wamewataka wakuu wa usalama eneo hili la Baringo kukutana na kujadiliana kuhusiana na masuala ya usalama ambayo yamekuwa changamoto kuu kwao. Jotham San, MBCI taarifa.